Alipata wapi hiyo pesa aliyoingia kununua bundles kuingia YouTube? Kuchukua simu ama kamera kuingia online ni fedha bado ametumia. Kwa hivyo kutafuta pesa si mbaya. Hebu sikia hichi kitabu cha Proverbs. Proverbs, Methali, imeandikwa na mtu mwingine ambaye alikuwa na pesa mingi, pesa mingi kuliko hata wewe unayeniangalia. Yeye alikuwa mfalme, mfalme wa tatu katika nchi ya Waisraeli, the third king. Wewe unaweza kuwa mkubwa kuliko mfalme, lakini bado alimpenda Mungu. Yeye hakupenda fedha kumliko Mungu. Kuna watu wanapenda fedha kumliko Mungu hadi wanakosa kanisani kwa sababu ya pesa, wanakosa maombi kwa sababu ya pesa, wanafanya dhambi kwa sababu ya pesa. Hiyo ndio inakuwa dhambi sasa, wakati pesa inakuongoza kufanya maovu. Hebu tuangalie Methali 30. Huyu alikuwa na pesa. Kitabu cha Methali, Proverbs, imeandikwa na Solomon. Anasema hivi, kitabu cha Proverbs, kitabu cha Methali. Soma chapter 30 verse 7 and 8. Proverbs chapter 30 verse 7 and 8. Methali 30 mstari wake wa 7 na wa 8. Biblia inasema hivi: mambo haya mawili nimekuomba. Huyu ni mtu ambaye ni tajiri, Suleimani, mfalme wa tatu katika nchi ya Waisraeli. Anasema kwamba kuna mambo mawili ambayo anayatamani Mungu amsaidie. Usininyime matatu kabla sijafa. Akamwambia Mungu, usininyime mambo matatu kabla sijafanya nini? Sijafa. Anasema hivi, uniondolee ubatili na uongo. Kwanza ameambia Mungu, baba yangu, uniondolee ubatili na uniondolee uongo. Hiyo ni jambo la kwanza. Alafu akaendelea kusema hivi, usinipe umasikini wala utajiri. Amesema Mungu, ingawaje watu wananiona mimi ni tajiri, lakini naomba usinipe utajiri sana wala usinipe umasikini. Swali, utakuwaje hauna umasikini kama utafute pesa? Sikia, katika dunia ya sasa, naongea katika muktadha wa dunia ya sasa. Sikia, unilishe chakula kilicho kadri yangu. Unilishe chakula kilicho kadri yangu. Yaani Mungu, unilishe chakula ambacho kinanitosha mimi. Usinipe mingi sana. Sikia aya 8 inasema vizuri, 9 mstari wa 9 anasema nisije nikashiba nikakutukana. Kumbe kuna madhara ya kuwa na kuomba Mungu akupee fedha zaidi ambayo hayakutosha, yani zaidi ya yale ambayo unafaa kuwa nayo, kwamba unaweza anza kumtusi Mungu. Ukiona mtu ameanza kumtusi Mungu, labda amepata pesa zaidi ya yale ambayo inamtosha, hadi mtu analewa na pesa. Unajua, nashangaa sana. Kuna marafiki ambao walikuwa wazuri sana, lakini wameanza ulevi kwa sababu tu walipata pesa kidogo. Sikia, wala nisiwe masikini sana nikaiba. Anasema Mungu nisaidie nisiwe masikini sana ili nisifanye nini? Nisiibe. Hilo ombi ndilo ombi langu pia. Sijui kama ni ombi lako pia. Mungu asikufanye masikini, Mungu asikuache ukuwe masikini ili uanze kuiba. Sikia, maana kuna watu wanaiba kwa sababu ya umasikini. Na kulitaja bure jina la Mungu wangu. Kwa hivyo kulingana na hiyo aya, Mungu anasema aje? Mungu akimuongoza Suleimani kuandika haya maneno, Mungu alikuwa na akili gani? Mawazo ya Mungu yalikuwa katika haya kwamba hata mtu hafai kuwa masikini. Mungu afurahii wewe ukiwa masikini. Mungu afurahii mimi nikiwa masikini. Mungu afurahii wewe ukiteseka. Mungu hafurahii. Na haya ndiyo mawazo unafaa kuingia nayo katika maombi. Unapoomba, haya ndiyo maombi, haya ndiyo akili, ama hii ndiyo akili unafaa kuingia nayo wakati unaomba. Kabla hujaombea chochote, hebu upate kujiuliza, Mungu anapendezwa na hii kitu ambacho naenda kuiombea? Kama unataka Mungu anisaidie na utajiri ama umasikini ama chochote, utamwambia Mungu aje? Katika maombi unafaa kuambia Mungu, Mungu aufurahii maisha yangu jinsi yalivyo, nisaidie. Kwa hivyo lazima umuombe.